Mtazamaji, hii ni Ngware, kipindi chako cha kila siku ya Jumamosi baada ya kutamatika kwa taarifa za West TV jioni. Asante kutenga nafasi kutazama West TV. Ni kituo bora zaidi cha runinga eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa. Tupate katika Go TV, Star Times, Bamba Free to Air na vilevile katika mitandao ya jamii. Tupate upande wa Facebook West TV, upande wa Twitter @WestTV_Kenya na YouTube West TV Kenya. Usisahau upande ule wa Instagram info.westtv. Naitwa Dalmus Sakali. Mgeni wetu ni Kakai wa Bisau ambaye ni jina ambalo linajulikana katika kaunti ya Trans Nzoia, mwaniaji wa kiti cha ugavana kwa mihula mitatu, kwa maana katika chaguzi tatu tofauti, ukiongezea uchaguzi wa mwaka 2022 anaosema kwamba yumo kinyang'anyironi kupata kiti cha ugavana hapa Trans Nzoia. Kabla tuelekee mapumzikoni, Mheshimiwa Kakai, ulikuwa unazungumzia kaunti ya Trans Nzoia kwamba iko shida, iko tabu, ni kubaya kweli kweli. Ulikuwa unasemaje mheshimiwa?
Nasema hivi kwa sababu tuanze na sekta ya mahindi. Mahindi wakulima, zile inputs zimekuwa ni za shida. Najua kaunti ilikuwa imeanzisha kupeana kwa mbolea. Mbolea hii mingi imekuwa ikipeana kupitia kwa wale MCS, kupeleka kwenye wards. Mbolea mingi imekuwa ifikii wale wakulima. Imekuwa ni kwa njia ya kujuana, nepotism kwa mfano. Wale wanakuwa pengine wako karibu na viongozi fulani ndio wapata hiyo mbolea. Pili, pia kukawa na tashwishi pia katika ile quality ya hiyo mbolea. Hiyo tukaiweka kando. Zile miaka za nyuma nilikuwa nimeongelea pale awali mambo ya cooperative societies zilikuwemo wakati huo. Ilikuwa ni rahisi, mkulima hawezi chelewa kulima kwa sababu walikuwa wanapeana mbolea, wapeana mbegu, walikuwa hata kulikuwa na zingine zilikuwa na tractor za saidia wakulima kulima. Kwa hivyo ulikuwa twajua mvua itakuja wakati fulani, mahindi yatapandwa, yatavunwa. Hata mkulima akikosa hela, kulikuwa na ile njia ya kumsaidia ili vitu hivi vifanyike kwa wakati unaofaa. Vile vile bei ya mahindi ilikuwa ni sasa, zile cooperatives zingenunua alafu baadaye zichukue zile pesa au walikuwa wamekopesha wakulima, pengine kama ni mbegu au ni ile mbolea. Wakati huu zile inputs ziko ghali sana, bei ya juu. Pili, bei ya mkulima ya mahindi ni shida. Tatu, mchanga unachoka. There is what we call soil fatigue. Tumekuwa tukipanda mahindi miaka nenda miaka rudi, na inakuwa ni vigumu sana katika ile civic education kuelezea watu wetu tutafanya vipi tuweze kubadilisha au tutafute hata zile short term crops, lakini kuna yale mapato ya juu, ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo unapata kwamba mahindi unapopanda mwaka nenda miaka rudi, udongo pia au ule mchanga unafifia. Kwa hivyo imekuwa ni shida pia kuelimisha wale wakulima tutafanya vipi ili kwamba tuweze kupata au tuende kwa kupanda vile vitu vya mazao ya juu. Na hiyo imekuwa ni kazi ya county. Wakumbuka zile miaka za huko nyuma, pengine wewe ulikuwa hujazaliwa, kulikuwa na wale tunaita agricultural extension officers. Walikuwa wanatembea wakisaidia wakulima, kuwapatia mashauri. Kulikuwa na wale pia walikuwa wanashughulikia mambo ya mifugo kwa mfano. Na hawa walienda wapi? Nafikiri hawa tungekuwa nao hata wangekuwa ni zaidi waweze kusaidia hawa wakulima. Kwa hivyo ile shida iko, mkulima hajasaidika kule kumsaidia aweze kupata yale mavuno, na pia mambo ya soko, hiyo imekuwa ni shida. Jambo jingine pia utapata kwamba ile population ilikuwa ni juu, shamba zimepunguka, na shamba zinapopunguka pia inakuwa ni shida. Unapata pengine mtu pengine wafuga ng'ombe wengi lakini maziwa ya chini. Kama kaunti kwa mfano, kungekuwa na njia ya kusaidia mtu aweke ng'ombe mmoja lakini maziwa wengi, na hiyo ingepitia kwa vikundi zile CBOs registered. Kwa mfano wasema boma hii kuliko kuweka ng'ombe tano, weka ng'ombe moja lakini maziwa ni wengi. Hiyo itasaidia pia malisho inakuwa ni rahisi. Na kwa mfano mimi kwa mpango wangu kama nilikuwa nimesema ni takapotunukiwa, nilikuwa nasema tutasaidia wakulima mazao ya pande, lakini unapoleta mahindi yako kwenye buying center ya county kwa masaa 72 utakuwa ushalipwa. Unaona bwana? Na pia ile bei tunayolipa kama county ikuwe ni bei inayomsaidia mkulima. Ukiona sasa wengi wanalegea kupanda kwa sababu kwa nini upande zile vitu za kuweka pale ndani, zile inputs ni bei ghali. Ikifika wakati wa soko hamna soko, ama kukiwa na soko You cannot even recover what you put in. Ona bwana. Sasa hiyo imefanya kunakuwa na ile apathy. Farming apathy ilikuwa kwamba mtu anasema fanye vipi? Wengine ni kama hata sikugodesha, waacha tu watapata mwaka wa kufika mtu hajalima. Sekta nyingine ni sekta ya bodaboda. Bodaboda hawa wanaumia zaidi. Lakini walioahidiwa wakati ile wakawaahidiwa kwamba wakaambiwa nyinyi bodaboda, Kakai wa Bisau amesema akikuwa gavana atawafukuza mjini. Si kusema hivyo, niliwaambieni hivi. Kwa sababu kuna ajali nyingi, tunataka tutengeze barabara ile itakuwa specific for bodabodas ili tupunguze ajali. Sasa mmoja katika ile hali ya kupiga siasa akawavuta wale bodaboda akawaambia, huyu jamaa amesema akishakuwa gavana atawafukuza. So akakimbia na ile propaganda, wakasema Bisau ametukataa. Sasa sisi tumpige haimba. Baadaye kidogo wakaanza kukamatwa. Walipoingia ofisini wakanitafuta, nikawa sasa mimi ndio patron wao. Mimi ndio patron wa bodaboda Trans Nzoia hii. Wanipata bwana? Na hawa jamaa wanaumia. Kwa mfano ushuru Bungoma mtu alipa 500 bodaboda mwaka mzima. Trans Nzoia alipa hiyo kila mwezi bwana. Kwa hivyo sekta kama hiyo inaumia zaidi. Sekta hiyo ingesaidia, na hizo hela pia za kuja kupitia kwa ile taxes ingekuwa pia inafanya kazi nzuri, lakini hawa na bodaboda wanaumia sana. Wanalipa ushuru wa hali ya juu sana Trans Nzoia. Ile alipa Bungoma 500 kwa mwaka, hapo alipa kila mwezi. Kwa hivyo hiyo sekta pia iko na shida. Sekta ya afya pia kuna shida.
Tuzungumzie miwa. Nimeona wakulima wengi katika kaunti hii ya Trans Nzoia ni kana kwamba baadhi yao aidha wanafanya diversification kutoka kwa mahindi na labda kuongezea miwa, wengine wanahama kabisa, wanatoka kwa mahindi sasa wanaanza kukumbatia kilimo cha miwa. Labda unaweza ukasema kwamba kwa kiasi mustakabali wa kiuchumi wa Trans Nzoia ni miwa.
Hapana. Wale wameenda kwenye miwa ni wale wakulima wale waitwaga nini? Sitaki nitumie neno dynasty ile. Italeta siasa ile. Wale wakulima wenye mashamba makubwa makubwa.
Makubwa makubwa.
Waona bana? Wale ndio wameona kuliko kuingia kwa hii mambo ya mahindi kwa sababu haina faida. Pengine wana mpango na West Sugar, kule West Sugar ama wale West Kenya wale, unapeleka miwa yako unalipwa.
West Kenya na.
Na pengine pia faida iko juu. So wale wakulima wa mashamba makubwa makubwa Trans Nzoia wameamua waanze kupanda miwa. Lakini hawa wadogo wadogo bado hawajafika pale.
Kwa hivyo kilimo cha miwa unasema heri kuliko cha mahindi.
Kwa wale wakulima wakubwa wakubwa, kuliko shamba lako lilale tu, wajua pia utakapovuna, in fact ni wale wanunuzi ndio wanakuja kuvuna. Wewe ni kupanda tu kwa shamba lako wapanda, alafu wajua ile maintenance cost ya miwa iko chini. Unapopanda umepanda, sawa, ngoja kuvuna bwana. Si kama mahindi. Kwa hivyo wale wenye mashamba makubwa wanapanda miwa, wanapokuwa tayari waita yale makampuni yaja kuvuna. So miwa ni ya wadosi. Lakini mahasla bado lazima wapande mahindi, wapande mboga, wapande nini.
Kitu gani hiki ambacho unaweza kwamba unaweza ukasema, na ile wanaouliza viongozi wote naokuwa nao katika kipindi hiki, Mheshimiwa Shinali, wabunge wengine katika maeneo haya, juma lililopita nimekuwa na Mheshimiwa Shinali na kadhalika. So lili mimi wauliza hivi, ni kitu gani unaweza ukasema kwamba ni unexploited potential ya kaunti hii ya Trans Nzoia?
Wanavyosema kwa kimombo in strategic management, concentrate on the knitting. Kumaanisha kwamba ukijua hii ndio uzito wako, ukiweka uzito hapa uta maximize. Vile vile Trans Nzoia hapa we've not concentrated on the knitting. Tuko na mchango wa rutuba sana. Tuko na wakulima hapa, tuko na watoto wajukuu wa wakulima, watu wanapenda ukulima. Kinachokosekana ni county iweke ile changamoto na ionyeshe kwamba Trans Nzoia hii ukulima utatuinua. Kwa mfano, tunazo shamba za ADC za lala hapa. Kama county pengine tungesema tuangalie tu mambo ya ukulima, tuongee hata na ADC kwa mfano, tupatie kama eka 2000. Katika eka 2000 hii tuweze kusema tushirikiane na zile nchi zilizostawi, tuweke kama ni wanyama kwa mfano, alafu tupitie kwa zile women groups, Kila boma peana ng'ombe moja au ng'ombe wawili kwa bei nafuu, halafu malisho yatakuwa ni sawa, kwa sababu kuliko kuweka ng'ombe 10 waweka mmoja ama wawili, malisho yanakuwa sawa, maziwa yanakuwa sawa, alafu ule ng'ombe pengine ni is a good breed. Utapata kwamba kwa maziwa tutakuwa tuko juu sana. Pili, mambo ya ukulima wa mahindi. Tuambie wakulima hawa, we can diversify. Short term crops, high value. Viazi kwa mfano, waweza kuvuna mara kadha wa kadha na tutafutie soko. Pili, upande wa mahindi waweza kuleta wakulima pamoja, ile tunaita kwa kimombo pool farming. Wewe una eka 3, mimi nina eka 4, ule ana eka 5. Tukiweka pamoja hizi heka, tuseme tupanda yale mahindi pamoja, itakuwa ni sawa. Shamba walimwe siku moja, mbolea ipeanwe, mbegu ipeanwe ni ile ya kisawasawa. Yale mahindi mnapoyavuna mnashirikiana na county, mnasema kwa mfano hii ni shamba yetu tulivuna pamoja, county inaweza hata kuwasaidia kupanda. Mnapopeleka pale kwenye buying center, kila mtu anajua mahindi yake yalikuwa wapi, yalipwa kwenye, is paid on time. Kwanza wewe kazi yako ni kupeana shamba tu na kukubaliana na wenzako. Yale mahindi siku ile mnavuna, mnasema sisi tumevuna kiasi hiki, yanapelekwa pale kwenye cooperative society, wapewa zako. Lakini kumbuka kwamba umepewa mbegu, mpewa mbolea, pesa zako zinalipwa within 72 hours. Vile vile kuna mambo kama horticulture pia mnaweza kuja pamoja. Kama mtaka kupanda mahindi, mnaweza kushikana. Kwa mfano mkasema wacha tupande wimbi. Wimbi pia una bei ya juu sana bwana. Wimbi una bei ya juu. Jambo lingine, biashara kwenye kaunti. Biashara ibaki hapa hapa. One of the qualification ya biashara, kwa mfano ukienda kujenga shule, tuseme kama ni kule Cherengani, ukuwe ni contractor kutoka area hiyo, utaemploy watu kutoka pale, na wale zile fedha wakipata zinazungukia pale pale. Kwa mfano pia waambie mnaponunua mahindi, maharagwe, nunueni kutoka kwa wale wakulima, na wale wakulima ni rahisi wakiwa na ile cooperative society yao. So kuna mambo mengi yanaweza kufanywa pamoja. The potential unexploited issues within the county ni ile tu leadership and putting these things on the plate, on the table and directing our people that this is the way it's been done.
Unaridhika na mpangilio wa mji wa Kitale na muonekano wa mji wa Kitale? Kwa maoni yako, kipi ambacho unahisi kwamba kinaweza kikaboreshwa katika mji wa Kitale? Umezungumzia sekta ya bodaboda na masuala ya barabara zile, labda kupunguza msongamano pale mjini na kadhalika. Unazungumziaje plan iliyopo katika mji wa Kitale sasa?
Nakumbuka katika siasa zilizopita niliongea na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rais akaja hapa tukiomba kura, nilikuwa tumemsemezea. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kaunti yetu hii ina shida na shida ni huu msongamano. Mheshimiwa Rais akakubali akasema sawa, kuna hii shamba ya prison hapa. Na akasema hapa huyu ameomba akiwa gavana, kuna shamba la prison hapa tutawapatieni ili tuweze kusongesha jela iende kule chini, farm prison. Mpango wangu ulikuwa ni kwamba tusongeshe soko iwe huko, tusongeshe pengine ile jua kali, nilikuwa nataka nije na ile inaitwa industrial park, tuisongeshe ende huko. Kwa hivyo kiufupi, sijaridhika na mpangilio wa town, huu msongamano si wa kisawasawa. Kwa hivyo mpango wangu, lile wazo langu la mapema, ningependa tupate ile shamba bado ya prison nitakapokuwa gavana, ile shamba tupewe ili tuweze kutoa msongamano, na pia tuwe na barabara zile specific za bodaboda ili tupunguze ajali, pia tupunguze huo msongamano. Na tunapoelekea kule mbele in the future, mimi nimefanya mpaka nimeishi mpaka nchi za uzunguni, tuwe na ile transport system within town, ile it's facilitated by the county, alafu pia iwe inapita zile mitaa zote.
Kwa tathmini yako, unapoangazia magatuzi mbalimbali nchini Kenya, ni gatuzi gani unaweza ukasema kwamba it's a model county ambayo labda magatuzi mengine yanafaa kuiga kutokana na jinsi ugatuzi umetekelezwa kwa muda huu wa miaka elekea 10 sasa?
Katika ile research yangu nimekuwa nikifanya, kwa mfano huyo ndugu Oparanya amejaribu, amefanya vitu, he's not perfect but he's tried ahead of the pack. Profesa kule Makueni amejaribu, amefanya kazi nzuri, si tu ile lip service. Upande wa kibiashara nafikiri ndugu Muriithi kule Laikipia amejaribu, sababu unapoangalia kuna wanabiashara wengi hapo walifanya kazi hawajalipwa mpaka sasa. Lakini kwa mfano kule Laikipia, ule gavana Muriithi, unapofanya biashara kule, ukipewa kazi fulani, zile hela zimetengwa, unapomaliza kazi yako unalipwa, which is a good model because hivyo wasaidia pia wale wanabiashara, because wengi wana operate kwa zile bank loans. So upande wa uchumi, upande wa kibiashara, nafikiri gavana Muriithi amejaribu sana. Nilikuwa naangalia ile model yake, lakini pengine kwa vile is an economist na kama mjomba wake mzee Kibaki is done pretty well, I should say. Ndugu Kibwana, ile people participation of the people, which is very good. Na hiyo pia mfumo ndo ningependa hapa Trans Nzoia kwa mfano, unaakilisha watu, ile participation, people's participation, ili uone when you bring the project on board, there's a buy-in from the people. So Oparanya pia amejaribu upande wa barabara, lakini kujaribu kwake pia ni kwa sababu amekuwa very open working with the central government. Ukiangalia zile barabara nyingi zimefanywa na KeNHA, which is a national board, zimefanywa na KeRRA. Mzee Mandago pia hapa 64 Eldoret, Mandago amejaribu sana. Ukiangalia referral hospital it's even improved more. Ukiangalia zile pavement kwa mfano, the town is clean, there's been reorganization on how things are happening. The mwananchi are also disciplined, hawatupi takataka kila mahali. So I mean, for those governors, I think they've done pretty well.
Najua nitapata nafasi ya kuzungumza na Kakai wa Bisau zaidi na zaidi kuelekea uchaguzi, kuelekea Agosti. Najua I'll get more and more opportunities to talk to him kuhusiana na masuala mbalimbali, na hasa zaidi tukichambua manifesto yake. I really hope I'll have the honor of being the first one kuchambua nawe manifesto ambayo utakuwa ushaizindua.
Kabisa.
But what happens tarehe 9 Agosti mwaka 2021 hujachaguliwa gavana kwa mara ya tatu? What happens?
Life will continue. I mean, it's just another day in the calendar. If the people think there's a better person to elect, and God had also planned that I'll not be the governor, that will be it.
Will you still vie for this in the forthcoming elections?
But I can't say that. I mean, it's pretty early to say that. But what I know, in my conviction, in my plans, and in my prayers, and what the people of Trans Nzoia have gone through, najua round hii watanipatia nafasi.
Una pesa sana, eh? Kwa sababu umewania, I mean, kuwania kiti cha ugavana katika kaunti kubwa kama Trans Nzoia the first time.
Pesa.
I mean, you should be broke now, but you still came back in 2017, which meant apparently hazina yako bado ilikuwa unaweza angalia useme, ah, bado naweza nikarudi tena, and you still coming again 2022.
So you expected that since I didn't succeed the two terms, I should have been.
Maybe a normal human being will have given up and said, ah, hiki kitu acha ikae wala.
Now let me tell you one thing, Dalmas.
Yes.
I am one person, when I want to go for something, I go for it. And I'm a very strong Christian. In my conviction, I know I'll be a governor one day of this county. And I'm even more convinced that this coming year, I'll be the governor of this county. And I know if God is for me and the people say yes, who will be against me? So, and one good thing, vile nilisema pale awali, watu wamechanuka. Wanajua what they want. And they've seen that consistency. Nakupa mfano. Ukiwa baba, binti yako wataka kuoleka. Kuna jamaa alikuja mara moja akaenda zake. Kuna mmoja yuaja, pengine ni mtoto wa maskini, pengine yuaja watembea, lakini huyu jamaa mara mingi waambia ngoja msichana amalize shule. Jamaa yuaja tu wamuona, yuangalia afanya nini.
Ule alikuja mara moja akaenda, na huyu huja akarudi akarudi. Wafikiri yupi ataweka binti yako vizuri? Pia siasa ni hivyo. Kuna wale wakuja siasa wana nia tofauti. Nia yangu kuja siasa nataka kuwafanyieni watu kazi. That's why you see that consistency. Nataka niwafanyieni, nataka nibadilishe Trans Nzoia. Na mimi vile nimezaliwa hapa, I knew what Trans Nzoia looked like. And that's why I'm convinced if I'm given this opportunity, Trans Nzoia will be a model county. I want to turn this county to be the best, where not just in Kenya, but in the entire Africa, people will say, go and see that county, how it was run.
Nikutoe kidogo Trans Nzoia nikulete katika moshene ya jamii ya Luhya. Siasa za jamii ya Luhya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Jamii hii iko wapi katika meza ya kitaifa tunapozungumzia siasa za mwaka 2022, Mheshimiwa Kakai?
Ndugu Dalmus, tuseme ukweli, tumechanganyikiwa. Hatusemezani kwa sauti moja, kila mtu yavuta kamba upande wake, kila mtu amtakii mwingine, kila mtu afikiri yeye ndiye atakana pale awe juu. A serious problem in Luhyaland. Hata kwenye mazishi, ukiangalia nchi nzima, umeona viongozi wengine wanalumbana kwa mazishi. Haya yanafanyika kwetu hapa tu, kwa sababu sijui ni kutokupendana ama vipi. Lakini ukumbuka wakati wa hayati Wamalwa, kwa mara ya kwanza Mluhya alikuja pamoja, kuanzia Busia ende Kakamega, uje Trans Nzoia, Bungoma, tulikuwa tumeshikana, tulikuwa kitu kimoja. Lakini leo hii wapata kila mtu avuta kwake. Kaa na Waziri Eugene jirani yangu hapa, anavuta kwake. Ukimpata Wetangula yavuta kwake. Ukimpata Musalia yuko pale yavuta kwake.
Are you not part of the problem? Nyie ambao mnamuunga mkono naibu rais, wale wanaomuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
I'm not, I have,
Swali hilo nakuuliza kwa sababu kuna wadadisi wanahisi kwamba tatizo la magharibi halijazaliwa magharibi, linatengenezwa kwingineko kisha larushwa magharibi. Zungumzia kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, zungumzia naibu rais Daktari William Samoei Ruto na viongozi wengine. Inadaiwa kwamba kuna juhudi za kuhakikisha kwamba eneo hili halizungumzi kwa sauti moja kuelekea katika uchaguzi wowote ule. And apparently you're supporting the deputy president.
Wacha nikuelezee, mara nyingi nimejaribu. Kuna wakati mimi mwenyewe kibinafsi Kakai wa Bisau nilichukua wakati wangu nikamtafuta Mheshimiwa Wetangula, nikamtafuta Mheshimiwa Eugene. Tulikaa mpaka saa 8 usiku. Tukiwa ngapi? Watatu. Wakati huo bado nilikuwa na Umoja wa Kimataifa, nilikuwa nafanya Afrika Magharibi wakati huo. Nikaja hapa specifically kukutana na wangwana tuwaunganishe. Tukapiga gumzo, tukapiga gumzo. Tulipoachana ule mwingine akaniambia ule simuamini. Huyu mwingine pia akaniambia ule simuamini. Mwaka 2013 mimi nilisimama na Mheshimiwa Musalia akigombea urais. Mimi mwenyewe nimejaribu nikasema kujeni pamoja. Mkishakuja pamoja hata mkienda kwenye meza, when you negotiate, united you stand, divided we fall. Kujeni pamoja, hata mkija pamoja mkienda yoyote atawaheshimu. Tuseme raundi pengine kama hatuko tayari, tungekuwa pengine tunasema tuongelee kiti cha namba 2. Lakini tuje pamoja tusemezane. Leo hii hebu niambie ni yupi atakayeenda kwenye meza fulani aseme hebu nipe nafasi niwe namba 2. Lakini ukweli wa mambo, Mluhya kwa namba tuko wengi, kura hatushiki, hatusemezani na sauti moja, kila mtu avuta upande wake. Kwa hivyo mimi kwa huko si atishajaribu, mimi nishamsupport Musalia pale nyuma. Leo hii kwa mfano, hebu jiulize hapa. Tumeenda tumemdanganya ule RC ameacha kazi kubwa huko aje hapa ataka ugavana. Siku ile atakapokuwa amevutiwa chini, ile nafasi tumeiacha kama Waluhya. Ameambiwa wewe njoo bwana, wewe ndio gavana, wewe watosha. We don't look at opportunities strategically. Ours is to try and fight and bring each one down. We can't operate like that. Wakati wa Wamalwa tulishikana, lakini raundi hii kumekuwa na mambo mengi. Lakini nataka niambie viongozi wetu wa Luhya, tuache kulumbana, tuache wivu. Ndugu yako akiwa chini, kwa mfano ndugu akiwajua kuwa na wewe chini, kama wajaribu kuja akwambia huyu jamaa vipi, Ama kuna pengine uko na mheshimiwa makamu wa rais ajaribu kupiga vita.
Aha.
Badala mje pamoja, tuvute pamoja. Waona bana?
Aha. Tumalize kipindi hiki na labda swali la ndio au la. 2022 is a two horse race. Jamii ya Luhya isahau rais katika uchaguzi wa mwaka 2000. Unaweza ukasema hivyo?
Ndio, tujajipanga.
It is a two horse race.
Yes.
Raila Odinga na naibu rais
Daktari William Samoei.
Aya, asante. Nitampa dakika moja azungumze na mwana Trans Nzoia wakati namaliza kipindi hiki. Asante mtazamaji kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Mheshimiwa Kakai Bisau, nikupe labda 1 minute uzungumze na mwana Trans Nzoia tukimaliza mazungumzo haya.
Wana Trans Nzoia, asanteni sana kwa wote mlionipa kura 2017. Mwenyezi Mungu akipenda, niko kwenye kinyang'anyiro pia mwaka ujao. Ningependa niwafanyieni kazi, niwe mtumishi wenu. Mengi yamesemwa, mnavyojua Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Na uongozi tunataka ni kiongozi atakayeshikanisha makabila yote. Tunataka tuangalie mambo yetu kuanzia kwa mambo ya afya, mambo ya masomo, mambo ya ukulima, mambo ya usawa, mambo ya michezo, ili tuweze kurudisha Trans Nzoia mahali ilipokuwa pale awali. Mimi nataka nije niwe mkombozi wenu. Siasa haijaanza bado, lakini wakati ukifika tutakuja tusemezane. Lakini mimi Kakai wa Bisau niko kwenye kinyang'anyiro, ningeomba tutembee pamoja. Vile mnavyoelewa, tunaongea mambo ya bottoms up sasa. Tungependa uchumi uanzie chini, ili wewe kama mwananchi wa chini uweze kuwa una uwezo wako na mapato yako, bila kufanya mfumo wa sasa unahakikisha kwamba hela zatoka juu na hazifiki chini. Kwa hivyo katika hayo mambo, tukiangalia mfumo wa kisiasa wa bottoms up, tungesema wana Trans Nzoia tutembee pamoja, na pia mkumbuke Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu tuna mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba Trans Nzoia hii na Kenya kwa jumla tuko kisawasawa. Na Mungu awabariki na tutembee pamoja. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Kakai, najua tujazungumzia mambo mengi sana ya kitaifa. Umetaja bottoms up and I'm tempted kwenda pale, lakini anyway, I'll just stop it there.
Thank you.
Nitaomba tutapanga tena karibuni ili tuzungumze siasa zile za bottoms up, sijui mambo gani yale siasa za kitaifa, na vile vile tukizungumzia naibu rais Daktari William Samoei Ruto katika labda kipindi kingine ambacho tutapanga nawe.
Asante. Sawa.
Asante mtazamaji kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Naitwa Dalmus Sakali, nimekuwa naye mgeni Kakai wa Bisau, mwanasiasa mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia, msomi, mgombeaji kiti cha ugavana, sema anawania kwa mara ya tatu sasa katika uchaguzi mkuu mwakani. Asante kuwa nami. Naitwa Dalmus Sakali. Thank you so much. Asante Kelvin Kibet, kazi safi. Upande ule wa pili nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmus, YouTube ipo chaneli Dalmus Sakali, West TV Facebook, upande wa Twitter @WestTV_Kenya, YouTube West TV Kenya, upande wa Instagram info.westtv. Ngware is taking a break till next Saturday. Tunakutakia wakati mwema mtazamaji. Shukran Hiran Mugaisi, Kelvin Kibet na kikosi kizima ambacho kimefaulisha kipindi hiki cha Ngware. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.